Nazidi kumwombea Rais Samia azidi kuendelea kufanya kazi yake na kuupiga mwingi. Mimi kero yangu baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa shina Nzuguni, mimi nasimamia tawi nani mtaa wa Nzuguni, nani mtaa wa shina namba 2 kusini Nzuguni. Toka nimechaguliwa natishiwa na mwenyekiti bila kuoga wowote, baba Makonda, mwenyekiti na diwani, mpaka jana wamenitishia polisi. Je, chama hiki ndio kilichoweka serikali au chama hiki ndio kimewekwa na serikali? Mimi ninapofuata kero za wananchi, na mpaka sasa nasimamia barabara ya taasisi tatu, KKT, Anglikana na Katoliki. Lakini wachungaji mpaka sasa hivi wako baraza la kata wakisimamiwa na viongozi wote wa kata na kunitishia mimi nitafungwa na mpaka kufikia hatua sina la.
Anayekutishia ni nani? Diwani.
Diwani na mwenyekiti wa mtaa
Diwani wa wapi?
wa kata ya Nzuguni.
Ah, diwani wa kata ya Nzuguni yuko hapa. Diwani yuko wapi? Ah, njoo hapa. CCM oye! Ah, wewe ni chama gani? Na wewe chama gani?
Sisi mwenyekiti wa shina.
Haya, unamtishia huyu. Sasa mambo yenu ya nyumbani ni ya kukaa kujadili ndani. Na baba yenu mlezi yule pale, mwenyekiti wa mkoa. Sawa? Sasa nendeni kwa mwenyekiti wa mkoa, mkitoka hapo ndio tupige picha pamoja, mmesameana na mnafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi. Ah. Njoo baba.
Kwa majina naitwa Omari Sufiani Kihule, namwakilisha bwana mdogo wangu Mustafa Sufiani Kihule. Mustafa Sufiani Kihule alikopa trekta la Kilimo Kwanza hapo Sido, akalipa deposit ya shilingi milioni 13 na akalipa ile milioni 1 kwa ajili ya malipo yale ya kila mwaka. Lakini trekta lilivyokuja shambani lilinyanyua jembe miezi miwili, halikunyanyua tena. Na hii sasa hivi ni miaka chungu mzima tunasumbuka kwa ajili ya kupata haki yetu. Kwa hiyo naomba Chama cha Mapinduzi kimsaidie mdogo wangu. Ameingiza milioni 13 kwenye trekta, miezi miwili trekta linanyanyua, limenyanyua, halikunyanyua tena mpaka leo na hajui pa kwenda. Kwa hiyo naomba mnisaidie. Ile trekta ni Kilimo Kwanza. Alikopa kwa kulipa deposit shilingi milioni 13. Baada ya kulipa milioni 13 akalipa na ile pesa ya ziada ile yani ada ya kila mwaka. Lakini ile trekta linyanyua miezi hii, halikunyanyua tena mpaka leo. Na yule bwana hali yake si nzuri, anaumwa. Tunaomba mtusaidie jambo hili. Lina miaka.
Sasa hapa nataka nijue ni ubovu wa trekta
Yaani trekta baada ya kunyanyua ndani ya miezi miwili halinyanyui jembe tena. Utalima vipi? Limeharibika kaka, na kitu ni kipya, new brand. Na umeweka hela.
mlichukua wapi?
Sido.
Ah, basi rahisi tu. Haya bana. Wewe achukue namba yako. Sababu kama uliuziwa kitu kibovu tunatafuta wale wauza.
Sawa sawa.
Jamani, wale wa ardhi mko wapi? Nyinyi watu wa ardhi. Namaliza mkutano tunaenda pale. CCM oye! Tunaenda pale kwa watu wa nini? Tena mheshimiwa mkuu wa mkoa na mheshimiwa mbunge, mwambie mkurugenzi ajiandae, tunaenda. Lakini pamoja na yote, mfahamu chama kimesema miezi miwili, waziri wa ardhi, nyumba na makazi, na nimesema ameanza vizuri. Sisi kama chama tunamtaka mnapoenda mwaka mpya muende mkiwa mmemaliza migogoro ya nini, na hiyo ndio ripoti tutakayokuja kuipata sisi, na nitafanya ziara na mwenyekiti wangu wa mkoa, tutapita wilaya kwa wilaya.
Ili kuhakikisha yale ambayo tulisema miezi miwili yametekelezwa. Sawa ndugu zanguni? Mama Samia anachotaka amani. Ndio maana ana kitu kinaitwa 4R. Mojawapo ni reconciliation. Rais wetu anataka upatanisho. Watu waishi kwa amani, watu waishi kwa umoja. Na Dr. Samia anaamini tutakapoishi kwa amani na umoja, hapo ndipo taifa litakapofanya nini? Litakapostawi. Wapendanao hawagombani. Kwa hiyo migogoro ya ardhi ni chanzo cha faraka. Na Dr. Samia anataka migogoro iishe. Na ndio maana anaendelea kufanya kazi na kututuma sisi tusimame kuhakikisha tunamsaidia kwa ukamilifu. Karibu.
CCM oye! Mimi ni mwanachama kata wa CCM wa kata Makutupora. Mimi mwaka 2017 nilishiriki kuonyesha maeneo ambayo yalikuwa yamehujumiwa na matapeli ambayo yalikuwa ya wazi na mengine yalikuwa mali ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya hapo nikawa natishiwa. Siku ya siku nilitengenezewa kesi ya kubaka. Nikaletewa mtoto mdogo kama nimempaka. Na walionikamata ni wanajeshi wa Makutupora. Waliponipeleka kule wakaniacha mle ndani siku 14. Ni bahati mbaya au nzuri sikuwa nilipoteza kumbukumbu vizuri, nikaja kwa mwanasheria wa CCM pale makao makuu. Ndio akashughulika na mimi, baadaye wale wanajeshi wakanikimbia. Nikawa kama imetulia. Imeenda tena sasa hivi mwezi wa kwanza, askari jeshi mmoja akaja amekuja kunigonga na gari kwa makusudi. Alivyonigonga, bahati nzuri Mungu hakutaka nife, akanirusha juu ya gari yake, nikazimia. Nikawa niko juu ya gari nimezimia. Baadaye nikapata fahamu, nikamwambia nishushe, hakutaka kunishusha. Nikaona Roho wa Mungu ananiambia nijirushe, anaenda kuniua. Nikaruka. Baada ya kuruka nikampigia jamaa rafiki yangu akanipeleka hospitali Mji Mpya Makutupora kule kule, kwa sababu nilikuwa natoka damu nyingi sana. Wakanishona shona, wakanipa huduma ya kwanza. Siku ya pili nikaenda kwa mtendaji wa kata. Baada ya kuona mtendaji wa kata, wakasema usiende sehemu yoyote, sisi hao ni majirani zetu. Wakawapigia simu MP Kamanda. Baada ya kwenda kwa MP Kamanda pale Makutupora, wakasema nitibiwe, watanihudumia gharama zangu zote, nisiende polisi, watanihudumia gharama zangu zote na watanilipa gharama na hasara ambazo nimesababishwa na ajali. Sawa?
Jamani, tumpe pole kwanza ndugu yetu. Lakini Mungu anampenda, si ndio? Mimi nimuombe jambo moja tu. Uzuri kila taasisi ina taratibu zake. Na watu wote hatufanani. Inawezekana ndani yake kuna watu wazuri na ndani yake kuna watu wabaya. Lakini kwa sababu we hayo yote huyajui, unajua CCM umefika mahala pako. Sisi tutafanya kazi moja tu. Sini Makutupora pale. Wala usipata shaka. Wako hapa hapa na wana mwakilishi wao. Na kukabidhi kwa mwakilishi wao, na kesho atakupeleka Makutupora utaenda. Sikiliza basi, ulienda mwenyewe ukaenda na CCM. Ulienda na CCM? Sasa CCM chama kikubwa bana. Yaani ukiwa na shida usihangaike kwenda kokote kule. Ukienda ofisi ya serikali wakikusumbua, nenda kwenye ofisi ya tawi ya Chama cha Mapinduzi. Ukiona upati msaada, we hangaika na CCM we. Kuna mahala utakuja kukutana na Makonda, kuna mahala utakutana na Chongolo, kuna mahala utakutana na Kinana, kuna mahala utakutana na Dr. Samia, kuna mahala tu utakutana nao. Kwa sababu sisi ndio tumepewa dhamana ya kusikiliza na kutatua kero. Mzee wangu, wewe usipata shaka. Kuna mtu hapa anakuachia. Wewe unayehusika na hawa ndugu zako. Mchukue huyu, nenda pale. Sisi tumekamilika bana, hatutembei nusu nusu. Ataenda na atapata msaada mzima. Jamani ndugu zangu, niombe jambo moja. Kero hapa ya kwanza inaongoza ya ardhi.
ambayo tayari tumeshaitolea majibu. Lakini kuna watu nimewaahidi naongozana nao. Lakini la pili, Mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa umefanikiwa kumpata? Sawa. Lakini pia nafikiri simu imeacha kwenye gari, ila ungemtafuta hata Kidata. Ngoma ilali hapa. Atafutwe kamishina mkuu wa TRA atuambie hao watu wanaofanya biashara ya ndizi na viazi kwa nini wanateseka. Na bahati nzuri tunaye Dodoma, mna bahati mnaye waziri pia wa madini. Kwa Mavunde na mkuu wa mkoa ashirikiane hapo. Mimi nataka nikitoka hapa ninajibu watu wanatozwa hawatozwi. CCM oye! Karibu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Tuseme kwa ufupi ili utuwahi. Waseme wengi zaidi.
Asante. Kwa majina naitwa Ali Barongo, ni mkazi wa Dodoma, mjasiriamali. Mheshimiwa, changamoto ya wakazi wa Dodoma, wajasiriamali wadogo, ni soko la Ndugai. Soko la Ndugai ni soko ambalo limekata mitaji ya wafanyabiashara wengi wadogo ambao tuliomba vizimba kule. Lile soko halina mwingiliano wa kibiashara, kwa maana kwamba wateja wa kwenda kununua pale. Majirani wa lile soko ni watu wa Nzuguni. Kutoka Nzuguni mpaka pale ni wastani wa shilingi 1000 kwa boda. Boda anafika pale sokoni, akiingia pale lazima alipe ushuru. Mteja anamwambia ili nikupeleke pale lazima unipe 2000. Sasa akifikiria kulipa 2000 ya boda kwenda pale, ni heri aje mjini kwa shilingi 1000 kwenda na kurudi afanye mahitaji. Kinachotokea ni nini? Soko la Ndugai limefungwa. Nikuombe katika ziara yako ya Dodoma, pitia lile soko kaliangalie. Ni bilioni 8,000 zimewekwa pale kwa ile soko, halifanyi kazi ipasavyo. Vibanda vimefungwa. Wanaofanya biashara ni wale walioko mle ndani, wanafanya biashara ya kuuziana. Yaani mimi walioko mle wanawauzia mama ntilie, mama ntilie wawarudishie tena kile chakula walioko mle watu wale. Ndio biashara inayofanyika pale. Vibanda vingi vimefungwa. Tuliomba kipindi cha nyuma daladala zinazotokea njia ya Chamwino ziingie pale, lakini halikufanikiwa hilo. Zikaja daladala ambazo mabasi yanayokwenda njia ile yanayokwenda Mpwapwa, Kiteto na sehemu nyingine yameingia pale, lakini wanaokuja pale si wanunuzi wa vitu vidogo vidogo vya mle ndani. Wanaokuja pale ni abiria, akishuka anapanda daladala anaondoka. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto, soko linakufa lile, wafanyabiashara wamefilisika pale.
CCM oye! Jamani, naomba mniruhusu tufanye mambo mawili. Moja, matumaini yangu nimepata bahati nzuri, mna mkuu wa mkoa mwanamama. Na unajua kwa nini wakina mama tunawaheshimu? Kwa sababu wakina mama wamebeba mateso na manyanyaso na dhiki na shida za familia. Ukiona kuna uongozi huko mwanamama, unao ya matumaini ya kwamba analo sikio la pili la kusikia. Mimi niruhusu nimwelekeze mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma awasimamie wakuu wake wa wilaya kutatua kero. Leo tarehe 1, maana yake huu mwaka tutaka tuufunge vizuri eti. Hii miezi miwili tuliompa waziri wa ardhi, nao waingie humo humo kutatua hizi kero. Maana yake tarehe 31, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hapa ndio makao makuu. Mwenyekiti wa chama mkoa akasema hapa ndio nyumbani mwa CCM. Tutazunguka mikoa yote, lakini nyumbani ni wapi? Hapa. Hapapasi kuwa na kero, hapapasi kuwa na migogoro, kwa sababu serikali yote iko hapa. Kama ni jambo la soko, mna uwezo wa kukaa Mkaona utaratibu mzuri ni upi, kwa sababu zile ni fedha za walipa kodi zimewekezwa pale, lazima soko lirudishe kwa Watanzania. Kama ni mambo ya maji, kero yoyote ile iliyopo hapa. Kwa Mheshimiwa RC, jipange na timu yako vizuri, na mimi sina shaka na wewe, muhakikisha kwamba mmefanya kazi ya kusikiliza kero. Waambie wakuu wako wa wilaya watoke maofisini, waende kwenye kata, waende kwenye mitaa. Tunachotaka salamu za upendo, salamu za Dr. Samia zifike mpaka kwa wananchi wa hali ya chini, na wao wajue ya kwamba mama yuko kazini. CCM oye! CCM oye! Kwa naomba sana sana, ndio panaitwa huko na kiongozi wa Chama cha Mapinduzi hapa, katibu wa itikadi na uenezi taifa.